Sana kwa neema yake, namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Basi leo neno langu la leo naweza nikasema kwamba ni bora ujikaze kutenda mema kuliko kujikaza kutenda mabaya. Yaani bora uwe na wakati mgumu kuacha kujizini kuliko kuwa na wakati mwepesi kujizini. Bora uwe na wakati mgumu kuacha kutukana, moyo unasema yaani huyu amenidhalisha, yani amenishusha sana, amenionaje, ameniona mimi wakuja, ameniona mshamba, na mtukana jibu, yani nampa jibu tu si moja tu atashiba. Asinizoee mimi, asinione mimi wakuja, yani ananiona lofa, ananiona. Bora ujikaze, ujikaze kutokutukana, ujikaze kuwa mwema, yani ujikaze huku moyo ukiwa unagoma, ujikaze na ujilazimishe kutokumtukana mtu, kutokumfanyia mtu baya, kuliko kujirahisishia, yani kuwa mwepesi kufanya baya. Yani hivi ni bora uwe na wakati mgumu kufanya jambo lolote ambalo ni jema, yani unajikaza unafanya kwa kujilazimisha, sema ningetamani nimpige ngumi moja tu, yani hata nizoe, hata nikalia kichwani, hata nizoe, ananionaje mimi, huyu ananionaje? Jilazimishe basi, sio kwamba ni rahisi, jilazimishe. Lakini nakwambia kwamba yani huwezi kujizini, huwezi kulala bila kujizini, yani huwezi kulala, huwezi kulala, huwezi kulala, usingizi hauji, unaona utakufa, utakufa, utakufa. Hali mbaya jamani, ona ulivyomfikia sana yule dada, ulivyomfikia yule kaka, yule jizini leo tu, yani ujizini kama mwisho tu leo, yani wewe utakufa, yani sijui nini. Basi leo jaribu tu kujikaza, hata kama moyo utakuwa unagoma, moyo utakuwa mgumu, akili itagoma, ufahamu utagoma, mwili utagoma, lakini bora ujilazimishe hivyo hivyo, yani jilazimishe hivyo hivyo. Narudia tena, ni bora kujikaza, ni bora kujilazimisha na kujikaza usitende baya kuliko kujirahisishia kutenda baya kwa sababu eti umezoea, kwa sababu eti huwezi kuishi bila kufanya ubaya. Hapana bwana, inawezekana. Ni wewe tu unaweza kuamua, lakini pia hatuwezi lolote bila Mungu. Tunaweza jambo lolote kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo unaweza katika yote ambayo unaweza ukataka kufanya, unaweza ukatamani kufanya jema bado usiweze, ukatamani kufanya zuri lakini usiweze, ila tunaweza yote kwa msaada wa Mungu, na imeandikwa kabisa kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, katika yeye atupaye kuweza. Basi leo hoja yangu ilikuwa ni hiyo kwamba ni bora ujilazimishe kuwa mwema kuliko kujirahisishia. Yaani bora kuacha dhambi kwa kujikaza kuliko kufanya dhambi bila kujikaza. Ni bora uache dhambi kwa kujikaza kuliko kufanya dhambi bila kujikaza. Yaani ikiwa ni jepesi tu kwamba yaani mbona jepesi tu pale kumpiga yule, jambo dogo sana, kumuumiza yule, kumtukana yule, kumtongoza, kumtukana sio kufanyaje. Yaani bora ujikaze sasa, ujikaze, mwili utagoma, utakwambia wewe huwezi, huwezi, jilazimishe. Bora kujilazimisha kuacha kujizini. Ni kweli mwili utagoma, akili itagoma, ufahamu utagoma, lakini bora ujilazimishe kuacha kujizini kuliko kujirahisishia tu na kuona kwamba hautakufa. Haukufi, yani haufi, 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 usipozini haufi, usipoiba haufi, usipojizini haufi, usipotukana haufi, ila tu ni masimango na msukumo wa shetani kwa sababu ya kutaka kupoteza, na pia wewe hauna nguvu na msaada wa Mungu. Hauwezi bila wewe, hauwezi bila wewe, huwezi bila Mungu. Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu na katika yeye atupaye kuweza. Siku ya leo niongea kwa ufupi hivyo, niende kanisani ili na mimi sasa nikawa mama cha wote, mama huruma, jamvi la wageni au maji mara moja kama Maragembea.